Peperusha mikono yako twende. Haya, ruka namna hii. Namna hii. Wewe twende. Shangwe na vigelegele. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani?
Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani?
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele milele wa baraka ni nani?
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele milele wa baraka ni nani?
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele milele wa baraka ni nani?
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele milele wa baraka ni nani?
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, anatenda miujiza wa baraka ni nani?
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele milele wa baraka ni nani?
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Ah, ay, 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 ay. Oh, wa milele milele wa baraka ni nani?
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Anazungukia maisha yangu, anazungukia maisha yangu, anazungukia na nyumba yangu, anazungukia na kazi yangu, anazungukia watoto wangu.
Azungukia maisha yangu, azungukia maisha yangu, azungukia maisha yangu, azungukia maisha yangu, azungukia maisha yangu.
Ah! Kama Yesu amekusaidia, mupigie makofi na mbinja. Mupatie makofi mazuri na mbinja. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone.
Bwana tembea tukuone.
Yeah. Oh, tembea tunakungoja, tembea tukuone.
Tembea tembea Bwana, tembea tukuone.
Oh, tembea kwa nyumba zetu, tembea tukuone.
Tembea tembea Bwana, tembea tukuone.
Yeah. Tembea tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea tembea Bwana, tembea tukuone.
Oh, tembea kwa kazi zetu, tembea tukuone.
Tembea tembea Baba, tembea tukuone.
Ah! Oh, tembea utufungue, tembea tukuone.
Tembea tembea Baba, tembea tukuone.
Oh, tembea tunakupenda, tembea tukuone.
Tembea tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea twakuabudu, tembea tukuone.
Tembea tembea Baba, tembea tukuone.
Shangwe na vigelegele, gele, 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 gele. Haleluya, haleluya. Unganisha mikono yako, mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi mazuri. Kuna mtu anakwenda kutembelewa leo. Mbingu zako zimefunguka. Kuna msaada wako umeachiliwa hapa. Wapende wasipende, mlango unakwenda kufunguka. Sema haleluya. Hiyo kinyume na maisha yangu, unangojea nini? Walio kinyume na mimi wanangojea nini?
Walio kinyume na wanangojea nini?
Fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
In the name of, nataka tumwabudu nafasi mbele yako.
Jesus.
Nikipata kibali mbele ya uso wako, consider my prayer. Inua mikono yako, worship God. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Oh, we bless you. Shelima kobrakadia mazanda. Lipakata yala. Likasaka yala bagada. Nitakuabudu milele. Nitakuabudu milele. Nitakuabudu milele. Nitakuabudu milele. Nitakuabudu milele. Nitakuabudu milele.
Nitakuabudu milele, nitakuabudu milele,
Nitakuabudu milele.
Na nitakusikiza milele, na nitakusikiza milele, na nitakusikiza milele, na nitakusikiza milele.
Nitakusikiza milele.
Oh,
Nitakusikiza milele.
eh,
Nitakusikiza milele.
oh.
Nitakusikiza milele.
Na nitakufuata milele, nitakufuata milele, nitakuwafuata milele, nitakufuata milele.
Nitakufuata milele.
Oh,
Nitakufuata milele.
eh,
Nitakufuata milele.
oh,
Nitakufuata milele.
Na nitakungoja milele, nitakungoja milele, nitakungoja milele, oh, nitakungoja milele. Hey!
Nitakufuata milele.
Oh my God.
Nitakufuata milele.
Hey!
Nitakufuata
Ya milele.
Unajua ninakupenda.
Hey!
Unajua
Wewe, wewe Bwana.
Ni wewe.
Oh.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe namba moja, ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe makazi yangu, ni wewe ninakuomba.
Ni wewe.
Oh,
Bwana, ni wewe.
Oh, ni wewe huduma yangu, ni wewe ninakuomba.
Ni wewe Bwana,
Oh,
ni wewe Bwana.
oh, ni wewe huduma yangu, ni wewe ninakuomba.
Ni wewe.
Oh, eh, oh, ni wewe ibada yetu, ni wewe tunakuomba.
Wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Oh,
Ni wewe Bwana.
oh, ni wewe ibada zetu, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh,
Ni wewe Bwana, ni wewe.
eh, oh, ni wewe usituache, ni wewe nchi ya Kenya. Oh, oh, eh, ni wewe hapa Nairobi, ni wewe ninakuita.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Oh, eh, oh, ni wewe sema neno moja, ni wewe Baba yangu.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Oh, oh, eh, ni wewe sema neno moja, ni wewe na nitapona.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Oh, eh, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, nilibaki nawe, ni wewe Mwana wa Mungu.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe.
Eh, oh, ni wewe nilibaki nawe, ni wewe nisaidie.
Ni wewe.
Oh,
Ni wewe Bwana,
eh, oh, ni wewe nimebaki nawe, ni wewe, wewe Bwana.
ni wewe Bwana. Ni wewe.
Eh, oh, oh, ni wewe sina mwingine, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Oh,
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
oh, ni wewe usinipite, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh,
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
oh, watu wakienda, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh my God.
Ni wewe Bwana, ni wewe.
Shalamakada.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe ninakungoja, ni wewe Simba wa Yuda.
Ni wewe Bwana,
Oh, fungua moyo wako, ongea na Mungu, mwambie ni wewe umebaki na yeye na ni yeye amebaki na wewe.
ni wewe Bwana.
Lilie Bwana mchana wa leo, mwambie akupe neema na msaada, mwambie akakukumbuke Akakujalie neema katika ibada ya siku ya leo. Ninakuabudu mwenye uwezo na mamlaka. Ni nani aliye kama wewe, mwenye nguvu na neema? Unastahili kuabudiwa zaidi ya yote, hakuna mwingine kama wewe. Wale waliniwacha, waliniwacha kwa mikono yako. Oh my God, ninakuabudu asubuhi ya leo, ninakuabudu mchana wa leo, ninakubariki mchana wa leo. Ninaomba nikakuone mchana wa leo, ninaomba ukanitangulie mchana wa leo, naomba ukanishike mkono mchana wa leo, naomba neema yako ikawe nyingi. Oh, nakuabudu mchana wa leo. Naomba mbingu zako zikanifungukie. Naomba unapotembelea wengine, Mungu wangu usiniwache. Unapoguza wengine, Mungu wangu usiniwache. Unapoinua wengine, Mungu wangu usiniwache. Oh my God, nakulilia mchana wa leo, unapoondolea watu mashida, na usiniwache mikono mitupu. Roho yangu inakutafuta. Oh my God, roho yangu inakutafuta, roho yangu inakungojea. Achilia uwepo wako, achilia nguvu zako, achilia mamlaka yako, achilia nguvu zako, achilia malaika wako waguze mahitaji yangu. Oh my God, mlilie Bwana, mwambie anguze mahitaji yako, mwambie anguze kile kinakusumbua, mwambie abadilishe kile ambacho, oh my God, kimekukosesha usingizi. Mlilie Bwana, mlilie Bwana, nitambulishe kwa mioyo ya watu wako. Oh, naomba unitambulishe, nitambulishe, nitambulishe kwa mioyo ya watu wako. Oh my God, naomba ufanyike jina, fanyike jina juu ya maisha yangu. Naomba msaada, naomba msaada. Mimi natamani msaada wako, natamani ijulikane. Mimi ni mtu nilisaidiwa na wewe, natamani ijulikane, ijulikane tu ya kwamba, oh my God, na ni mkono wako, ni mkono wako ambao umenisaidia. Naomba ijulikane, ijulikane asubuhi ya leo, na ni mkono wako ambao umenisaidia. Naomba Baba wa mbinguni, unapotembea duniani, oh, Meshack Kiilu ako hapa, naomba msaada, naomba msaada. Hapa nilipo ni mbali, na kule niliona kwa ndoto, kule niliona kwa maono, kule niliona ni mbali. Naomba uwepo wako Bwana, usiniwache Bwana, usiniwache kwa mikono ya maadui Bwana, usiniwache kwa mikono ya watesi. Mbele ambao ninapaona ninatamani kusonga, wengi wanaondoka, lakini Baba naomba ukanitie nguvu. Naomba Bwana wa majeshi, wingu la miujiza, nyosha mkono wako sasa, fanya miujiza, fanya ishara, fanya maajabu, ukaonekane Baba yangu, ukaonekane, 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 woi, ukaonekane Nairobi, ukaonekane. Nimefika Nairobi, ukaonekane Baba, ukaonekane, ukaonekane, jina lako likatukuzwe, jina lako likainuliwe, jina lako likapewe sifa. Lilie Bwana mama, mwambie Bwana akumbuke watoto wako, akumbuke huduma yako, kumbuke kazi ya mikono yako. Lilie Bwana. Bwana, Kuabudiwa Baba, na pale Jerusalem, na pale Jerusalem. Oh, kuabudiwa Baba, na pale Bethsaida, na pale Bethsaida. Oh, kuabudiwa Baba, na kule Kathekani, na pale Kathekani. Oh, kuabudiwa Baba, Baba nilikuona, Baba nilikuona, ewe Yesu, kuabudiwa Baba, Baba nilikuona, Baba nilikuona, ewe Yesu, kuabudiwa Baba, na hapa Nairobi, Baba nimefika. Oh, Kuabudiwa Baba, na hapa Mlolongo, Baba umeniongoza. Oh, oh yes Lord, wastahili Bwana, oh wastahili Bwana. I worship you, I worship you. Jiachilie mikononi mwa Bwana, mwambie Bwana unastahili. Hapo nimefika unastahili, hapo nimefika unastahili. Oh my God, mwambie Bwana unastahili, unastahili heshima, unastahili utukufu, unastahili kuabudiwa, haufananishwi na chochote. Hapo nimefika, hapo nimekanyanga. Wengi wametamani kufika hapo na hawakufika. Wengi walikufa kabla hawajafika hapo. Jina lako libarikiwe kwa kuniruhusu kufika hapo nimefika, kuona yale nimeona, kuona msaada wako. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Kuona niko na watoto wengi wamekaa wakaondoka dunia hii pasipo na watoto. Oh my God, wengi wameondoka dunia hii pasipo na kuokoka. Roho yangu inakubariki, roho yangu inakupenda, roho yangu inakuinua, roho yangu ina, oh my God, I bless you my Father. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, asante kwa neema, asante kwa neema, asante. Mwambieni Bwana asante, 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 mwambieni Bwana asante. Inua mikono yako, simama na miguu yako.
Mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, oh mwambieni Bwana asante. Oh my God.
Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante.
Hey.
Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante.
Father, I bless you. Ninakubariki. Nyanyua mikono yako, weka juu ya kichwa chako kama unaweza. Baba, tunakubariki. Ishara yetu ya kuinua mikono ni kusema jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Tunaomba mkono wako ukawe juu ya maisha yetu. Geuza maisha ya mtumishi wako amefika hapa. Madhabahu haya na kilomita 700 mraba nimetakasa kwa damu ya Yesu, na nimeachilia malaika wako wafanye kazi. Mtu ambaye amekuja akiwa tayari, muunganishe na muujiza wake. Mtu ambaye amekuja akiwa tayari, mfungulie mlango wa kusonga mbele. Mtu ambaye amekuja hapa akiwa tayari, Baba wa mbinguni, patie furaha ya moyo wake. Mtu ambaye amekuja hapa akiwa tayari, peana neno ambao itamwezesha kuvuka hiyo milima iko mbele yake. Mtu ambao ako hapa na wengine ako kule nyumbani na wako tayari siku ya leo, malaika ambao amekuja hapa akibeba bahasha na kifurushi cha baraka zao akawaunganisha kwa haraka kwa jina la Yesu. Jina lako libarikiwe, masafa haya barikiwe, siku ya leo ibarikiwe, na ninatangaza ya kwamba Jesus Christ is Lord in our service today and all the time, even in our life. In Jesus' name we pray and we believe. Somebody say amen.
Amen.
Kanisha mikono yako juu ya kichwa, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nasema amen.
Amen.
Kwa neema hiyo ningependa upate nafasi yako uketi. Mungu akubariki. Na unapoketi nisaidie ku appreciate waimbaji wangu wazuri kabisa. Hapo wako very smart, they look amazing.
Amen.
Kama hauna wivu ya kule ambako wapigie makofi mazuri.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
God bless you Pastor Thomas Musyoka, sadaka yako nimepata hapa ya kusema mtumishi wa Bwana, tuko pamoja katika neema hii. God bless you Mesha Kamutuko, nasema tuko pamoja katika hii neema. God bless you Pastor Shadrack pia Mutuko, unasema Apostle, tuko pamoja kubarikiwa katika ibada ya leo. Mahali popote ambao unanipata, mbingu sikubariki, na sadaka yako inapoendelea kuingia hapa, madhabahu haya yakupe jina mpya kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo nipatiwe jina mpya.
Kuanzia leo nipatiwe jina mpya.
Hebu angalia jirani yako, muangalie vizuri. Make sure unaangalia jirani yako. Mwambie be a good conductor of anointing.
Be a good conductor of anointing.
Ukiona mtu unajua wachawi hawezi kukuangalia. Ukiona mtu akuangalie, sijasema ni mchawi lakini wachawi hawaangaliani, amen.
Amen.
Ambia mtu be a good conductor of anointing.
Be a good conductor of anointing.
Respond to the anointing.
Respond to the anointing.
Na ninakupigia makofi, mpigie makofi, mwambie I appreciate you.
I appreciate you.
Amen.
Amen.
Nilianza msururu wa mahubiri inaitwa Dealing with Witchcraft ama vita kinyume na uchawi, na ningetaka niongee kuhusu aina tatu za uchawi kabla sijahubiri vizuri ndio uelewe. Mauchawi yamegawanyishwa na sehemu tatu. Uchawi yeyote iko ndani ya hii dunia imeunganishwa na sehemu tatu. Na sehemu ya kwanza inaitwa black witchcraft ama uchawi mweusi.
Aha.
Sema uchawi mweusi.
Uchawi mweusi.
Sijakusikia vizuri.
Uchawi mweusi.
Amen.
Amen.
Uchawi mweusi ni uchawi ambao unahusika na familia ya mtu, mahali ambapo amezaliwa, mahali ambapo anatoka.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Ni uchawi ambao mtu anaweza akawachiwa pasipo na kujua.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna watu wengi wakiwaza mambo mabaya yanatendeka, na wakiwaza mambo mazuri haitendeki, na ni walokole wameokoka. Amen.
Aha. Amen.
Kuna uchawi unaitwa uchawi mweusi. Hiyo ndio ule uchawi unaona ango yako anatumia kinyume na wewe, andi yako anatumia kinyume na wewe.
Aha. Aha.
Mchawi wa karibu na mchawi wa nje ya boma ni tofauti katika operation zao.
Aha.
Hata akienda kwa mganga na aseme ya kwamba maybe ni hango yako, maybe ni anti yako, maybe ni ndugu yako, maybe ni dada yako, maybe ni mzazi wako na anataka kukuroga. Akienda kwa mganga anaulizwa unataka turoge nani? Ana uhusiano gani na wewe?
Aha.
Amen.
Amen.
Akimaliza kuambiwa ya kwamba ni ndugu yangu, ni mtu wa familia, basi mganga anachukua kile kibuyu ambacho kiko na uchawi mweusi.
Aha.
Kuitwa uchawi mweusi haimaanishi ni mweusi, amen.
Amen.
Haimaanishi ni kitu black, but it is connected with your family.
Aha. Oh yes.
Ni uchawi wa kifamilia, na wale watu wote wa familia wanarogana, wanatumia uchawi mweusi.
Aha. Aha.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie, mtu yeyote wa kwenu nyumbani anatumia uchawi kukufuata, tunamnasa leo.
Oh yes. Aha. Aha. Amen.
Nasema ananaswa leo, akamatwe asikamatwe.
Amen. Akamatwe.
Sema uchawi mweusi, uchawi wa kifamilia, scatter by fire in the name of.
Uchawi mweusi. Uchawi wa kifamilia. Scatter by fire. Jesus.
Wakati unaona kwenu nyumbani ama katika familia kuna mchawi ama kuna mganga, na unaona unasikia ni ya kuachiwa, ni ya kifamilia, ni watu ndugu, babu yake alikuwa mganga, huyu mwingine pia ni mganga, inaitwa black witchcraft.
Aha.
It is connected to your family. Na kuna watu wanne hapa nitawatenganisha na uchawi wa boma ya kwao.
Amen.
Vile you are not cooperating, I don't know why.
Amen.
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 Number 2, kuna ile inaitwa red witchcraft ama uchawi mwekundu ama bloody witchcraft.
Aha.
Red witchcraft, blood witchcraft. Blood witchcraft inamaanisha uchawi ambao unatolewa sadaka za damu. Kuna watu huwa wanarogwa Na shilingi moja. Kuna watu wanarogwa na mangotori tatu. Amen.
Amen.
Kuna watu wanarogangwa pakiwa hakuna kitu imetumika. Ndio unasikianga sometimes nikifanya deliverance, unasikia nikiuliza mapepo, kulilipwa pesa ngapi mkuje hapa? Hakuna kitu ililipwa, mlimuroga bure. Hey. Kuna uchawi ambao sio lazima atumie kitu. Amen.
Amen.
Lakini kuna uchawi unaitwa blood ama red witchcraft. Hiyo ni uchawi wa kuchinja. Mtu yeyote akitumia aina hiyo ya uchawi lazima achinje mbuzi kinyume na wewe. Lazima achinje kondoo kinyume na wewe.
Aha.
Lazima achinje ng'ombe kinyume na wewe. It is called blood witchcraft because it demands sacrifices of blood.
Oh yes. Oh yes.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Na sometimes wale wanaendanga kurogana sio lazima wapeleke mnyama, lakini yule mganga anajua, ama yule mtu anafanya hizo vitu vya uganga anajua kama itafanya kazi lazima aende mahali kunauzwa mbuzi, kunauzwa ng'ombe, na zile pesa yule mtu amelete ichinjwe, damu imwagwe, ndio ile uchawi ifanye kazi.
Aha.
Amen.
Amen.
So kuna watu ambao wanarogwa na hiyo. It is called blood sacrifice. I mean blood witchcraft powered by blood sacrifice. Kama tuko pamoja kufika hapo, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So kuna watu wako hapa, kesi yako ilichinjiwa ng'ombe, kesi yako ilichinjiwa mbuzi, ndoa yako ilichinjiwa kondoo tatu. Amen.
Amen.
Elimu yako ilichinjiwa, biashara yako ilichinjiwa. Inaitwa uchawi mwekundu. Inua mkono wako, sema uchawi mwekundu.
Uchawi mwekundu.
Catch fire now.
Catch fire now.
Sema mtu yeyote aliyechinja kwa sababu yangu akamatwe, akamatwe in the name of.
Mtu yeyote aliyechinja kwa sababu ya akamatwe, akamatwe. Jesus.
Hii uchawi ni very complicated sana, very complicated sana. Watu wengi huwa wanarogwa na hii uchawi unless waelezewe vizuri, wapigana na kitu wanajua, ni ngumu kufunguliwa. Amen.
Amen.
Yes, ni ngumu sana kufunguliwa unless wafunguliwe macho na mafundisho kama haya kwanza, wapigana na kitu ambacho wanajua. Amen.
Amen.
Unakuta mtu anahangaishwa tangu akiwa mtoto mdogo mpaka azeeke. Unakuta kanyumba mzima kanafurugwa, mama, baba, watoto, kila mmoja anaenda zake, maana kulichinjwa.
Aha.
Na kukimaliza kuchinjwa wakatawanya baraka za mtu.
Aha.
Ukichinjiwa hivi katika madhabahu ya uchawi na una biashara, makastoma wako wanatawanywa.
Aha.
Ukichinjiwa hivi na maybe unatafuta kazi, wale watu wangekusaidia wanatawanywa. Amen.
Amen.
Unatembea dunia hii na hakuna mtu wa kukusaidia, na hakuna mtu wa kukushika mkono, na hakuna mtu wa kuwa pamoja nawe, na hakuna mtu wa kusikia malalamiko ya moyo wako, na hakuna mtu wa kukuhurumia, maana ulichinjiwa. Amen.
Amen.
Ukimaliza kuchinjiwa, uchawi huo ni mkali sana, maana huwa unapatiwa nguvu na damu. Na ndio Biblia inasema damu ya Yesu unena mema kuliko damu ya Habeli.
Amen.
Inamaanisha damu ya Habeli inazungumza.
Aha.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo ni rahisi sana kujipata katika hii maisha, damu ya Yesu inazungumza juu yako na damu ya Habeli inazungumza.
Aha. Amen.
Unanipata? Lakini Biblia inasema the blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel. That means the blood of Abel is speaking and the blood of Jesus is still speaking.
Amen. Aha.
Amen.
Amen.
And we need to silence the blood of Abel so that the blood of Jesus can only be the blood that is speaking of our life.
Amen.
Some of us, we have different blood speaking in our life.
Aha.
That is why you see, in one part of your life, you are doing well. In another part of your life, you are not doing well. It means the part you are doing well, the blood of Jesus is speaking over your life. The part you are doing bad, the blood of Abel, red witchcraft, it is fighting your life. Amen.
Amen.
And I'm here to do my mandate, my priesthood mandate, to silence the blood of Abel.
Aha. Aha. Amen.
Inua mkono wako, sema kila damu inayotumia uchawi kuongelesha maisha yangu, unangojea nini?
Kila damu inayotumia uchawi kuongelesha maisha yangu, unangojea nini?
Nyamaza.
Nyamaza.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sijui kama umewahi jiuliza, you are born again Christian, umeokoka. Pande moja unaendelea vizuri, pande ingine ni kubaya zaidi. Amen. It is because there is possibility the two bloods are speaking over your life.
Amen.
The blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel, but the blood of Abel still speaks something. Amen.
Amen.
Na blood of Abel ni uchawi ambao ulitoa damu, ulitoa makafara kwa ajili ya maisha ya watu. To surprise you, uchawi mwekundu inaendanga tu heri ya kiasi ya kwamba binadamu wanatolewa makafara kwa ajili ya watu. Amen.
Amen.
Mtu anauawa. According to wewe unafikiria aliuawa kwa wizi, aliuawa kwa hii na hii, ni accident. Kumbe sio accident, ni kafara ilikuwa inatumika. Sema kuanzia leo, my blood is bitter.
Kuanzia leo, my blood is bitter.
Sema anayetaka kutumia damu yangu kwa ajili ya kutoa makafara, damu yangu ni chungu.
Anayetaka kutumia damu kwa ajili ya kutoa makafara, damu yangu ni chungu.
Sema fire.
Fire.
Sema wanaotaka damu yangu, mtakunywa damu yenu wenyewe na mtakula nyama zenu wenyewe, sawa sawa na maandiko ya Bwana.
Wanaotaka damu yangu mtakunywa damu yenu wenyewe na mtakula nyama zenu wenyewe, sawa sawa na maandiko ya Bwana.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen. So number 2 inaitwa red witchcraft, ambao iko inasukumwa na kitu inaitwa red sacrifice ama blood sacrifice.
Amen.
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 Na hapa nataka ujifungue siku ya leo, tunapoomba Roho Mtakatifu akuje juu yako, afanye musako.
Aha. Amen.
Kama kuna mahali makaratasi yako ya shule yalipelekwa na damu ikamwagwa, leo hiyo kesi inaishia hapa.
Aha. Aha.
Inasema inaishia hapa.
Amen.
Kama kuna mahali nguo zako zilichukuliwa zikaenda zikawekwa mahali na zikamwagiwa damu ya uchawi mwekundu, inakuishia hapa siku ya leo.
Aha. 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 Amen.
Nimeomba maombi moja leo.
Aha.
Nimemwambia Mungu wale wamekuja wakiwa tayari. So lazima ubehave kama uko tayari.
Aha. Amen.
Sema niko tayari.
Niko tayari.
Amen.
Amen.
Na aina ya tatu ya uchawi inaitwa white witchcraft. Na white witchcraft ni uchawi mkali sana ambao watu wanaroga kupitia Biblia.
Aha.
Amen.
Amen.
Wanaroga kupitia nini?
Biblia.
Kupitia Biblia. Kuna wachawi wanaweza tumia Biblia na unarogwa kabisa. Amen.
Amen.
Unarogwa, unarogeka kabisa. Maana hii Biblia sio sehemu yote inaongea mambo ya Mungu.
Aha.
Katika hii Biblia kuna mahali wameongea kuhusu Mungu.
Aha.
Katika hii Biblia kuna mahali wameongea kuhusu shetani.
Aha.
Katika hii Biblia kuna mahali wameongea kuhusu malaika.
Aha.
Katika hii Biblia kuna mahali wameongea kuhusu mashetani.
Aha.
Katika hii Biblia kuna mahali imeongea kuhusu laana.
Aha.
So hii Biblia sio sehemu zote inaongea juu ya Mungu.
Aha.
That is why you need to be very careful kile ambacho unafundishwa.
Oh yes. Aha.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, uchawi mweupe na ukakamatwe siku ya leo.
Bwana Yesu, uchawi mweupe na ukakamatwe siku ya leo.
Amen.
Amen.
Hapo ndipo tuko na watu wanaitwa manabii wa uongo.
Aha.
Unaenda wakuombee, wanakuibia destiny yako, lakini wanatumia Biblia, wanasoma scriptures za Biblia.
Aha.
Ukiwa umekaa pale huwezi ukawajua, maana utasema si is a man of God, this is just a woman of God, he is preaching the word of God. Yet the spirit that is behind them, it is called white witchcraft.
Aha.
It is witchcraft that purports to be Christianity, but it's not Christianity.
Aha.
And I want to pray for you in the name of Jesus Christ.
Oh yes.
Kama hujawahi patana na mhubiri wa kweli, patana na yeye leo.
Aha. Amen.
Nasema patana na yeye leo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
So kuna uchawi mweupe na kuna watu wengi sana wanafungwa na uchawi mweupe, wanafungwa na wachungaji. Unafikiria ni mchungaji, kumbe si mchungaji, ni mchawi, lakini ameingia kanisani na anajua wewe huwezi enda kwa mganga, wewe mahali unaweza enda ni kanisani.
Aha.
So anapositioniwa pale na shetani kunasa watu.
Aha.
Amen. Na ndio maana tuko na very funny funny doctrines.
Amen.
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 Watu wamepatiwa vitu funny funny, wameambiwa wafanye vitu funny funny. Amen.
Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo.
Oh yes.
Bwana akufungue kutoka kwa uchawi.
Amen.
Inua mikono yako, sema uchawi mweupe chomeka na moto kwa jina la Yesu.
Uchawi mweupe chomeka na moto kwa jina la Yesu.
Tunawajuaje wachungaji wanaotumia uchawi mweupe hawaendi mbali? Amen. Ukitoka tu pale kwa kona tu hivi utakuta kanisa ilikuwa pale miaka mingi. It was a very famous church, very known church. It was in no televisions. The pastor used to walk with helicopters, crusade, doing crusade all over. Right now it is closed. Amen. Because white witchcraft haiendi mbali.
Aha.
Amen.
Amen.
Haifanyi nini? Haiendi mbali. Na ndio iko na hao wachungaji wanakuja katika familia, wanang'oa vitu, wanapanda vitu, wanang'oa vitu, wanafanya vitu ambao they are outside Bible.
Aha.
Amen.
Amen.
Lakini uzuri wake haiendangi mbali.
Aha.
Amen.
Amen.
Some of you mliombewa na some of the most powerful preachers, but right now they are not powerful.
Aha.
Amen.
Amen.
Why? Because they were using white witchcraft.
Oh yes.
You cannot hide in the church. God will expose you.
Amen.
Nasema huwezi ukajificha kanisani.
Aha.
Na hao watu unaonanga tukija kanisani, tulilipiwa gharama na Yesu.
Oh yes. Aha.
Na huyo Yesu akiona unatusumbua, you will not exist for long.
Aha. Amen.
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 Wale mnataka kuwa wahubiri, Mungu awasaidie.
Aha. Aha.
Mtafute Mungu wa kweli na mkubali kwenda polepole.
Aha. Amen.
Usitamani kupanda haraka.
Aha.
Enda polepole, Mungu akikufundisha, akikufundisha.
Aha. Aha.
Maana white witchcraft inaingianga wahubiri ambao wanataka kutajirika haraka.
Aha. Aha. Oh yes.
Wanataka wawe na watu wengi haraka.
Aha.
Wakuwe na 10,000 people in one month.
Aha. Mm.
Amen.
Amen.
Uliwakuta kwa TV kitambo. Wako wapi? Hapa Nairobi walikuwa wamejaa town. Watu wanafunga mlahini kuingia kanisa, kushona, yani watu wanajaa mpaka ibada kama hii inakwisha, mnafukuzwa ndio wengine waingie.
Aha.
Hapa hapa jijini Nairobi, hapa tu. Amen.
Amen.
Hapa tulikuwa watu wanafunga laini, tunangojea ibada ingine ikwishe, ingine ianze. Na mkikaa mnafukuzwa cha lazima na security. Maana wanataka kuwa na ibada 5, ibada 10 using white witchcraft.
Aha. Mm. Aha.
Kadri vile unaingia, nyota yako inaibiwa.
Aha.
Unapoingia, nyota yako inaibiwa.
Aha.
Maandiko inasema tutawajua kwa matunda yao.
Amen.
Hatutawajua kwa sababu ya wingi wa watu.
Aha.
Tutawajua kwa matunda yao.
Amen.
Hatutawajua kulingana na magari yale wana drive, na majina yale wamejipatia, na title zile wako nazo, ama zile pesa wako nazo.
Aha. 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 Oh yes.
We will know them by their fruits.
Amen.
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 It is called white witchcraft. It is all over here in Mlolongo.
Aha.
Amen.
Amen.
Every 5 churches you will find, 3 of them, they are in it already.
Aha.
Amen.
Amen.
And some of you, you have been there, but God has brought you here for deliverance.
Aha. Amen.
Sema kila uchawi mweupe teketea na moto kwa jina la Yesu.
Kila uchawi mweupe teketea na moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unafikiria ni threats gani huwa wahubiri wanapata kwa sababu ya washirika wengine kutoka kwao kuja kwa kanisa yao? Can you imagine wewe ni mshirika hapa, alafu unatoka hii kanisa una decide kwenda kanisa ingine pale, alafu mimi nafuata pastor wa hapo, ninaanza kumthreaten because of Onesimus. Namwambia release that brother to come here. Amen.
Amen.
Wakati utaona wachungaji wanabehave hivyo, ama unahama kanisa yake unaenda kanisa ingine na anakufuata, ujue ya kwamba it is white witchcraft.
Aha.
Ukitoka hapa uende kanisa ingine, umefanya makosa, umeenda kwa shetani.
Hapana. La hasha.
Ukitoka hapa uende church ingine, umeenda, si umeenda kwa Mungu pia?
Yes.
Sasa sikule ulitoka kulikuwa na Mungu, si hapa huko kuna Mungu.
Aha. Aha.
Mtu anaendanga mahali anafanya nini? Anataka.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
And no pastor is supposed to threaten you because umetoka church yake na umeenda church ingine.
Aha. Aha. Aha.
Hauja backslide.
Mm.
No pastor is supposed to curse you because umetoka kanisa yake umeenda kanisa ingine.
Aha. Aha. Aha.
Tumetoka kampuni moja, the same owner of the company.
Aha.
Tumeenda to the same the owner of the company.
Aha.
We have not backslidden.
Aha.
We have come to serve God.
Aha.
Oh, yeah.
Amen.
Some of you right now, you are hiding yourself. You cannot even tell them where you are because they are using white witchcraft. White witchcraft ni wakati unatoka kwa kanisa pasa na kulahani. Amen.
Amen.
Lakini siku ya leo unakombolewa.
Amen.
Inua mikono yako, sema uchawi mweusi,
Uchawi mweusi,
uchawi mwekundu na uchawi mweupe munaniachilia siku ya leo kwa jina la Yesu.
uchawi mwekundu na uchawi mweupe unaniachilia siku ya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna mahali watu walikutana kanisani kama hapa, na nilikuwa nimefungua church kama vile nimefungua hapa, na pastor wa hapo akasikia I'm threat to him. So one night during the kesha time, akaita washirika wote wakashikana mikono, akaanza kusema tusambaratishe huyo pastor. Tunahangaisha huyo pastor, atapata mahali pa kukaa hapa, tunaharibu huduma yake, tunawakisha moto hiyo huduma, tunasambaratisha washirika. Watu wengine walikuwa hapo kwa mioyo yao wakasikia ya kwamba this is not right. Let me tell you, in church kuna watu wanaweza kuwa wamekomaa kuliko pastor, na ni washirika na wahubiri, lakini wanajua vile mambo yanastahili kufanywa.
Aha. Aha. Aha.
Kama nimeongea ukweli, sipigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Some of you sitting here, in the realm of the spirit, you are our bishops.
Aha.
You are our archbishops.
Amen.
You are our overseers. The moment we do something wrong, while you are still sitting there, you can know this man is out of doctrine.
Amen. Aha. Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
Oh my God, are you understanding what I'm talking about?
Yes.
So wakashikana mikono. Mimi nimekuja juzi hapo, sijulikani, hakuna mtu ananijua. Ni kama vile nimekuja hapa, hakuna mtu ananijua huku, hakuna mtu ananifahamu mimi ni nani. So wakashikana mikono wanifunge. Some of the members about they were in the church. Wakasema, no, we have been with this pastor for a long time, but now is out of order. Amen.
Amen.
Na wakasema, let us go to tuangalie huyo pastor, tunamuombea asambaratike, avunjike, huduma yake ikwishe, anakaa namna gani? Mimi nikiendelea kuhubiri wakaingia. Walipoingia nikahubiri, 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 wakakuja mara ya pili. Finally wakasema, we think this pastor is more better than even our pastor.
Aha.
So wakahama huko kwao wakakuja.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Wale walikufunga makanisani, Yesu akufungue.
Oh yes. Amen.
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 Inua mkono, sema kila mahali nilipitia nikawekelewa mikono na wakabaki na nyota yangu.
Kila mahali nimepita nikawekelewa na wakabaki na nyota mchana wa siku ya leo.
Mchana wa siku ya leo, uchawi mweupe uniwachilie kwa jina la Yesu.
Uchawi mweupe uniwachilie kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
God bless you Shadrack Makau. Nimepata sadaka yako vile umegusa hii madhabahu. Hizo aina tatu za uchawi sikuachilie kabisa. Magdalene Mwea, mahali popote unanipata kupitia sadaka yako, kila aina zote za uchawi sikuachilie kwa jina la Yesu.
Amen.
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 2 Kings chapter number 9 verse 22. 2 Kings chapter 9 verse 22. When Joram saw Jehu, he asked him, have you come in peace? How can there be peace? Jehu replied, as long as all the idolatry and the witchcraft of your mother Jezebel is all around us. Nimetumwa na Bwana nikutangazie, mtu yeyote anakufanyia uchawi, hakutakuwa amani.
Aha. Amen.
Hakutakuwa nini?
Nama.
Mtu yeyote anafanya uchawi mweusi kinyume na maisha yako, uchawi mwekundu kinyume na maisha yako, ninatoa amani kwa nyumba zao,
Aha. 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 Oh yes. Amen.
ninatoa amani kwa kazi zao.
Amen.
Mtu yeyote anakufanyia uchawi, hakutakuwa na amani tena.
Amen. Aha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Aha. Amen.
Amen.
Kuna vitu kadhaa wachawi huwa wanatumia, na ni vizuri usielewe kabla sijakuombea. Number one, wachawi wako na ile inaitwa the spirit of witchcraft ama the spirit of sorcery.
Aha.
The spirit of witchcraft. Unaweza kuwa hakuna uchawi ndani yako, but the spirit of witchcraft is around your life.
Aha.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa you are not poor, but the spirit of poverty is around your life.
Aha.
You have money, but spirit of poverty is around your life.
Aha.
Kuna tofauti when something is manifesting and when the spirit is around your life. Na wakati roho inatumwa katika maisha ya mtu, inaweza kuwa ndani ya mwili wake ama katika ulimwengu wa kiroho.
Aha. Aha.
Wakati roho inatumwa ndani ya mtu na iko katika ulimwengu wa kiroho, ni ngumu sana kujua. Wakati iko kimwili utaona ina manifest. Kuna watu wametumiwa roho ya accident lakini hawajawahi iona. It is still hovering over their life.
Aha.
So kuna kitu kinaitwa spirit of witchcraft. Amen.
Amen.
Unaweza kuwa hujarogwa lakini you have spirit of witchcraft. Amen.
Amen.
Unaweza kuwa wewe si mchawi but you have spirit of witchcraft.
Aha.
Glory to God.
Amen.
The same vile huku kwa Mungu kuko. You can prophesy but you are not a prophet.
Aha.
You just have the spirit of prophecy but you are not a prophet.
Oh yes. Aha.
Amen.
Amen.
Glory to God. You can have a gift of prophecy but you are not a prophet.
Amen.
You don't have office of the prophet.
Aha.
The same happens to witchcraft. They can release spirit of witchcraft upon your life. Na watu wa aina hii wanaweza wakajua wakifundishwa kama hiyo roho ya uchawi iko ndani yao. Amen.
Amen.
Hawa ni wale watu wanaota ndoto mbaya na zinatendeka, na wakiota ndoto nzuri hazitendeki.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Hawa ni wale watu wakiwaza kutakuwa kugumu, kunakuwa kugumu. Wakiwaza mambo yatakuwa mabaya, oh, sitachukuliwa kazi leo, oh, mkubwa atakuja na roho mbaya. Exactly vile uliwaza inakuja hivyo. The spirit of witchcraft is around you. You are not a witch, but you have the spirit of witchcraft.
Aha.
Amen.
Amen.
Na siku ya leo kuna mtu atakombolewa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hawa ni wale watu ambao ukifanyia mtu mwingine kazi inanawiri, ukifanya kazi yako hainawiri.
Aha. Aha.
Unaweza ukasaidia watu wakasaidika, lakini hicho unatumia kuwasaidia ukikileta kwako akikusaidii. The spirit of witchcraft is around your life.
Aha. Oh yes.
Maybe you took it from your family. Maybe somebody left it over your life.
Aha.
Amen.
Amen.
And this kind of witchcraft, it is not in your body. It is in the realm of the spirit.
Aha. Aha.
Kuna vitu viko ndani ya mwili wako na kuna vitu vingine haviko ndani ya mwili wako.
Ah. Aha.
Ziko katika ulimwengu wa kiroho.
Oh yes.
Kama vile uko na pesa lakini haziko ndani ya mwili wako, ziko kwa M-Pesa.
Aha. Aha. Amen.
Ulimwengu wa kiroho kuna vitu vinaweza vikatungwa vikawekwa ndani ya roho yako.
Aha. Amen. Amen.
Kama you are not spiritual, you will never detect about it.
Aha. Amen.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie leo, tunaombea wewe.
Aha. Aha.
Kile kinakusumbua kwa mwili tutatoa, na pia tutaenda ulimwengu wa kiroho.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Na ndio maana kuna watu wamefungwa na hawajui kama wamefungwa.
Aha.
Maana hawajafungwa mwili, hawajafungwa kazi, hawajafungwa ndoa, hawajafungwa taaluma, lakini wamefungwa ulimwengu wa kiroho.
Aha. Oh yes. Aha. Aha. Aha.
Na afadhali ufungwe kimwili, maana unaweza ukasema hapa panauma, hapa panauma, na unaweza ukakimbia utafute msaada.
Aha. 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 Aha.
Ukifungwa kiroho, hata ukiambiwa na mtu umefungwa huwezi ukajua.
Oh yes. Aha.
Hata nabii akikutabiria akwambia ninaona vifungo 7, utasema it's not me, man of God.
Aha. Aha. Oh yes.
Maybe you are talking to my neighbor here.
Aha.
Me, I'm very okay.
Aha.
Let me talk to somebody here.
Talk to me.
Ukinipatia ruhusa, I'm going to scan your spiritual atmosphere.
Aha. Amen. Amen.
Ah, ukipiga makofi na naingia huko saa hii.
Ah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Spirit of witchcraft. Spirit of what?
Witchcraft.
Witchcraft. Ikiwa ndani ya mtu unakuta ya kwamba wale watu wako nje wanaiona lakini wewe huioni.
Aha.
Amen.
Amen.
People may mistreat you. You don't even know why they are mistreating you. People may fight you because the moment they come near you, there is something that comes between them and you. It stands at the midst.
Aha. Mm.
Amen.
Amen.
But you feel you are okay. You feel everything is okay. But everything is not okay.
Aha. Aha.
Amen. It is called spirit of witchcraft.
Amen.
Na sio lazima uwe umetumiwa na mtu.
Aha. Aha.
Unaweza kuwa ulizaliwa nayo.
Aha.
Amen.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Bwana akufungue.
Amen.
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 Hawa ni wale watu ambao wanaota na accident. Alafu akikaa anapata ripoti kuna mtu ameenda na accident. Anasema, and by the way niliota. Lakini akiota na pesa, unajua inaweza kuwa both. Let me just balance it. Unaweza kuwa unatumiwa na Mungu pande moja, amen.
Amen.
But kama kazi yako ni kuota hizo mbaya na zile nzuri uoti, kuna shida.
Aha.
Amen.
Amen.
Mtu muotaji wa kiunabii anaweza akaota kitu kizuri, anaweza akaota kitu kibaya.
Aha. Aha.
Akiota kitu kibaya kinaweza kikafanyika, ni sawa.
Aha.
Bado is still a man of God or a woman of God or even God is using you as a believer.
Aha.
Na akiota kitu kizuri ama kibaya, zote zinafanyika.
Aha.
Zote zinafanya kazi at the same time. Amen.
Amen.
Lakini mtu ana roho ya uchawi, yeye anaotanga na vitu mbaya peke yake.
Aha.
Si Bwana Yesu akufungue kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Kuna mtu alikuja kwangu siku nyingine akipiga makelele sana. Nilikuwa nimefundisha kuhusu uchawi wa ndoto. So baadaye akaja kwa ofisi. Akaniambia, man of God, I've been listening you preaching and teaching. And I just want you to deliver me. Nikamuuliza unataka kufungue nini? Akaniambia mimi kulingana vile ulikuwa unafundisha. Unajua deliverance message is very practical.
Aha.
Unaweza ukaichukua ukaangalia kwa maisha yako. Na kama utaangalia kwa maisha yako, unaweza ukaona kwa jirani.
Aha. Mm.
Na kama sio kwa jirani, utaona baadaye. Ama utaconnect na kitu cha kitambo.
Aha.
Amen.
Amen.
Akaniambia kila wakati yeye huwa anashangaa. Huwa anaota ndoto mbili zinajirudia sana. Ndoto ya kwanza anaota akiwa na pesa, akiwa na mali, akiwa na magari. Na hiyo ndoto haijawahi timia. Ndoto ya pili, akimaliza kila mwezi mara moja huwa anaota anajikonjolea. Na ananiambia hiyo ndoto ya kujikonjolea ina manifest instantly.
Aha.
Akiota anakonjoa, saa hiyo anakonjoa.
Aha.
Amen.
Amen.
Akaniambia hii kitu inanitia aibu. Mimi ni mtu nimeokoka, mimi ni mtu nimeoa na niko na watoto. Amen.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie, roho ya uchawi inatoka.
Aha. Amen.
Sema roho ya uchawi iende.
Roho ya uchawi iende.
Watu wengine wako na hii roho ya uchawi ni wale kule tumetoka. Si mnajua kule tumetoka, Wangiriki wako wapi? Wainue mikono Wangiriki. Inaitangwa huko, wale Wangiriki wameinua mikono. Ile kitu inaitangwa choyo. Nini?
Choyo.
Unajua choyo? Kuna mahali unasikianga hapa hivi. Na ukisikia hapo kitu mbaya itatendeka. Amen.
Amen.
Ama unasikia kwithoa huku nyuma. Kadri ya vile unajikuna kuna, na wanajuanga hivyo. Wanajua jicho ikianza kuuma kuna shida. Amen.
Amen.
Wakiumwa na kichwa sana, wanajua hiyo kuumwa na kichwa kuna kitu itatendeka. Amen.
Amen.
Inaitwa spirit of witchcraft. Glory to God.
Amen.
Si mtu akombolewe siku ya leo.
Amen.
Mtu akombolewe siku ya leo.
Amen.
Inua mikono yako, sema roho ya uchawi shika moto mahali ulipo.
Roho ya uchawi shika moto mahali ulipo.
Amen.
Amen.
Let me tell you, watu wengi sana wanabeba hii roho na hawajui. And it is against them. It is fighting them.
Aha.
It is against their life. It is against their ministry.
Aha. Aha.
Ni vile hakuna mtu aliifichua wakaona.
Aha.
Nilikuambia wiki hii siko mbele yetu, tutapiga uchawi mpaka iondoke kwa nyumba yako.
Hey.
Sema roho ya uchawi niwaachilie siku ya leo.
Roho ya uchawi niwachilie siku ya leo.
Amen.
Amen.
Unaweza ona hata kwa watoto wadogo, kuna kamtoto kanaweza kuwa kanakuambia kitu na vile kanakuambia kinafanyika hivyo, lakini kanakuambia vitu mbaya all the time. Amen.
Amen.
Be careful na wale watu wanakuambiaga vitu mbaya all the time. Amen.
Amen.
Even me, I don't like the prophets ambao wanaprophesy vitu mbaya. Ati omba ninaona unapata accident. Omba ninaona ukichomekewa na nyumba. Omba ninaona balance. Kama uliona nikichomekewa na nyumba, pia niangalilie gari yangu iko wapi.
Amen.
Hujanipata vizuri.
Amen.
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 Niko na shida na hao watu wananiambianga ndoto mbaya kunihusu all the time. Oh pastor, niliota unakimbizwa. Oh pastor, niliota mahali pengine umekimbia ukapokonywa jacket. Oh pastor, ai, utaniotea lini nikiwa milionea? Hiyo yako ni roho ya uchawi.
Aha.
Tikisa mtu mwambie tunatoa roho ya uchawi.
Tunatoa roho ya uchawi.
Amen.
Amen.
Sijui kama wewe uko na hao watu all the time wanaotanga vitu mbaya.
Akikupigia simu akuelezea mambo ya ndoto, hiyo ndoto yake ni mbaya all the time. Amen.
Amen.
Kuna mtu mwingine alikuwa all the time anapenda kunipatia vile ameniotea, na nilikuwa nampenda because sikuwa najua kama ni roho ya uchawi. Amen. So nikampatia ruhusa mpaka all the time, nikamwambia Mungu akikuonyesha kitu niambie.
Amen.
All the time Mungu akikunenea kitu niambie. Kila wakati anakuja kanisani. Oh, unajua apostle leo omba sana. Nauliza kwa nini? Niliona mwanamke mkubwa anatoshana zaidi ya hii kanisa, yani miguu yake imefika kwa kanisa, akikuja kwa kanisa omba sana. Mimi ndio huyo napiga magoti, nafunga huyo mganga, nafunga huyo mwanamke, hautaingia hapa, navunja hiyo miguu yako ambao inafika kwa paa ya kanisa na kuharibu. Naenda kwa kanisa nikijua hawezi kuja tena. Saturday nyingine anakuja. Apostle, niliota ukiwa unahubiri kanisani, watu wanakurushia mawe. Haya ndio huyo tena kwa magoti. Naanza kupigana na hiyo, kupigana na hiyo, kupigana na hiyo. Finally siku moja akaniambia, sasa hii ndoto nataka kukuambia, nataka ukuwe very careful. Compose yourself, maana ni nzito sana. Nilipatiwa ujumbe mzito sana na Mungu. Avoid hao watu wanakuambia, by the way, kama can I help somebody here?
Yes.
Tafuta nabii moja, fuata nabii moja, kaa na nabii moja.
Amen.
Have one prophet.
Amen.
Oh my God, are you here somebody?
Yes.
Akaniambia, Apostle, nakumbuka huyu mtu hata hubiringi kanisani, hata hakuna kitu anafanya kanisani. Akaniambia, I want you to relax. Are you relaxed? I have a very heavy message from God to you. Nika relax. Akaniambia, this one is very heavy, heavy. I want you to involve all people to pray in the church. Nilipokuwa nikilala, niliota mti mrefu inatoka hapa inafika karibu huko kunaonanga jua. Alafu nikaona kitu imekuja imekukamata. Unaonanga vile tunapandishanga bendera, ukanyongwa hapa hivi. Alafu ikaanza ukapandishwa mpaka na huko juu. Hai. Hai, nikasema hii hapana, hii imekuwa too much. Hii ni too much. Amen.
Amen.
Kuna watu ambao hawatawahi kukuambia kitu kizuri. Inaitwa roho ya nini?
Ya uchawi.
Roho ya nini?
Ya uchawi.
Nasema roho ya nini?
Ya uchawi.
Pima wale watu wanakuambia vile waliota. Ndoto zingine wanaota hata usiombe. Ni wao, ni yao, wakule vitu vyao.
Aha.
Sasa ukiniambia ndoto mbaya, be very careful.
Aha.
Because sometimes itapiga magoti aseme return back to the sender.
Amen.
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 Are you here somebody?
Yes.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Neema ya Bwana ikutoshe.
Amen.
Na unajua nikijua hii nilienda kuomba. Na nilipoenda kuomba Mungu akaniambia, don't you are a man of God. You are my servant. Don't you know the ranks in the ministry? How comes I will come to your member to give your member information about you? I'm supposed to give another pastor that you are in the same level, not the other way round. Don't you know I'm not the author of confusion? How comes I will make you the pastor of that kind of brother and sister in the church? And then instead of giving you the message to them, now I bypass you. I go and give them message to you. Oh, nikasema kumbe hii ni uchawi. Amen.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Wale wanatumika kinyume na maisha yako, hiyo roho iondoke.
Aha. Oh yes. Amen.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Be careful na wachungaji ambao all the time wanakutumia message za nimeona nyoka kwa nyumba yako. Sasa wakati ulikuwa unaona, kwa nini hukutoa? Uliona nyoka kwa nyumba, kwa nini hukutoa? Wewe ndio uliona, toa. Si mimi niliona, si ni wewe uliona. Nani anastahili kutoa?
Yes. Ni wewe.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
Salimia jirani yako mwambie ukiona nyoka kwa nyumba yangu ni wewe utatoa.
Kiona nyumba kwa nyoka, ni wewe utatoa.
Hiyo ni kazi yako.
Hiyo ni kazi yako.
Amen.
Amen.
Salimia jirani mwingine mwambie usinichokeshe na hizo stori zako.
Usinichokeshe na hizo stories.
Nimechoka na watu wa Nairobi.
Nimechoka na watu wa Nairobi.
Unaweza ukawekwa asasi hapa na stori kama hizo. All the time ukienda kazini, mtu ndio huyu. Niliona ukiwa huna kichwa, niliona umekatwa tumbo. Wewe uliona, hiyo ni kazi yako. Tumia vitu vyako kule unataka kupelekana nazo, pelekana nazo kule unataka.
Amen.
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 Kama mimi Mungu hakuniruhusu nione, it is not my bother. I'm not going to bother about it.
Aha.
Amen.
Amen.
I want to prophesy to somebody.
Rock.
Hao watu ambao wanabeba roho ya uchawi wanaenda kuondoka siku ya leo.
Aha. Amen.
Amen. And unajua information yote unapatiwa, vile unaipokea ita depend.
Amen.
Kuna vile unaweza ipokea ifanye kazi kwako. Kuna mtu alikuwa anauza madawa, hii madawa ya tumbo, amoeba, kuuma na meno kwa gari, matatu. All the time nikienda ushago nikiingia kwa matatu, huyu jamaa alikuwa lazima akue pale. Anaanza polepole madawa, sijui ya kupaka mwili ikue. Lakini kuna mahali pamoja alikuwa akija kuguza tu hivi. Hata mimi nilikuwa mgonjwa, amen. Akianza kuongea mambo ya tumbo, hata mimi nilikuwa nikikaa hapo nilikuwa nasikia tumbo inaanza, vitu vinaanza kulia huku. Alafu saa hiyo anasema ukisikia tumbo yako inalia, unahitaji hii dawa kutoka India. Hata kabla hajamaliza nainua mkono nasema nipatie hiyo dawa. Baadaye nikakaa nikasema huyu mtu ananichukua ufala sana. Amen.
Amen.
Ni kama ako na maroho. Kama unauzanga hizo dawa sina problem na wewe, lakini niko na problem na huyo. Alikuwa anaelezea shida mpaka anajiona ndani ya hiyo shida.
Amen. Aha.
Alikuwa anaelezea minyoo mpaka yenyewe naanza kuona minyoo inatembea huku, inatembea, inatembea, inahitaji dawa.
Aha.
Amen.
Amen.
Can I prophesy to somebody here?
Prophesy.
Yeyote anakupanda mashida katika maisha yako, tunayatoa siku ya leo.
Aha. Oh, yes. Amen.
Roho ya witchcraft, spirit of witchcraft is a spirit of fear all the time. Kuna watu ambao wako na uoga ambao they cannot explain inatokanga wapi. Amen. All the time.
Amen.
Na kuna watu wengi dunia hii wanauawa na roho ya uoga. Glory to God.
Amen.
Wana uoga zaidi. Wana uoga wa kila kitu. Siku ya leo Yesu akufungue kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, kila roho ya uchawi katika maisha yangu na ikayeyuke.
Bwana Yesu, kila roho ya uchawi katika maisha yangu na ikayeyuke.
Amen.
Amen.
Number 2, wachawi wanatumia negative words. Every witchcraft, there are some words. Ndio inaitwa evil spell. The spell comes from the word spelling. It is all about words, spellings, casting out spells.
Aha.
Amen.
Amen.
Evil spell. Evil spell is a word. Na kuna watu ambao in your life maybe there is no spirit of witchcraft, but there's a word of witchcraft that was spoken over your life.
Aha.
Amen.
Amen.
Nisikize, tuko na watu watatu dunia hii. Watu wangapi?
Watatu.
Watatu ambao wanakategoriziwa na maneno.
Aha.
Kuna watu wakiongea maneno yao haina nguvu. Hata akaongea kitu kizuri akikubadilishi. Hata akiongea kitu kibaya akifanya kazi kwako.
Aha.
We call them neutral people. Neutral. They are neutral. Amen.
Amen.
Category number 2. We have people who have words with negative power. Amen.
Amen.
Wale tumetoka kule Ungiriki, hao ni wale watu tunasemanga wako na ulimi wicheni. Amen.
Amen.
Ulimi wao uko na cheni. Akiongea kitu kibaya kinafanyika kwako. Na sometimes si lazima aongee kitu kibaya, anaweza akaongea kitu kizuri na bado kitu kibaya kitafanyika kwako.
Aha.
We call them people with negative power. Their words have negative power.
Aha.
Kwa mfano, anaweza kuambia si uko mrembo sana.
Oh yes.
Ikifika jioni pimples zinaanza kutoka. Anaweza kuambia si nywele yako ni nzuri. Naongea kuhusu uchawi. Nimekuambia nitakuchambulia uchawi. Tukifika next Sunday, uchawi itaondoka kwa nyumba yako kabisa.
Amen. Amen.
Utakuwa unaangalia mtu hivi unamwambia maneno yako ni ya uchawi. Return back to the sender.
Amen.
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 So kuna watu their words, they have negative influence. Wakiongea kitu kibaya kinatendeka, na wakiongea kizuri kinageuka kabla haijafika kwako inakuwa mbaya. Amen.
Amen.
Ndio unaonanga watu siku hizi wameshajihami na maneno. Ukiambia mtu hapa uko smart, atakwambia smart ya wapi? Anajua ana guess you are not okay. Sijui kama umewahi kutana na watu wa aina hiyo. Amen.
Amen.
Si uko smart? Ah, wacha kunichocha. Anajua hiyo umeongea inaweza ikageuka. So afadhali tupigane nayo hapa. Amen. Maana wamewahi ambiwa uko smart, kitu ikaharibika.
Amen.
Walioambiwa si mtoto wako she is very beautiful, she is very handsome, akaanza kudevelop kisura kingine, ujue kilitoka wapi. Hiyo ni Uafrika. Uafrika huwa wanajua, ama Africans, they know how witchcraft works. Amen.
Amen.
I'm here to prophesy to somebody.
Prophesy.
Maneno ambayo yamenenwa kinyume na maisha yako ya kiuchawi, ukiamini siku ya leo inapanguliwa.
Aha. Oh yes. Aha. Amen.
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 Na category number 3, kuna watu wako na positive power in their words. They speak a blessing, blessing comes to you. They prophesy, prophecy comes to pass.
Amen.
Now I want to concentrate to these two people. The one with negative power, his words as negative power, and the one with his word as positive power. Tofauti yao watu wawili ni kitu kimoja. I mean, similarity na watu wawili ndio hii. Wakiongea haikishiangi hapo kwa kuongea. Amen.
Amen.
Maneno yao huwa wanaitambikia. Maneno yao huwa wanaitolea sadaka.
Aha.
Tuko pamoja?
Yes.
Ukiona mtu anaongea kitu kibaya kinafanyika kwako, aidha kabla hajatoka nyumbani alishika sadaka na akasema, siku ya leo neno lolote nitaongea kwa watu itafanya kazi. So akiongea kitu kibaya inaingia, maana maneno yake anaiunganisha na sadaka.
Aha.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hiyo makofi sio mazuri, nimesema makofi mazuri.
Hallelujah.
Pia huku kwa Mungu wale wanaongea words that can influence you. Unasikia akiongea, hiyo neno inaingia ndani yako, inafungua maisha yako, inatengeneza njia zako, inakuandalia mahali pazuri. Ukitoka hapo unasema that word of man of God is spoke over my life, it changed my life. Huyo mtu pia lazima akuwe na madhabahu.
Aha.
Either atoe kabla hajaenda kuongea, ama akimaliza kuongea anarudi kwa madhabahu, anasema yale maneno ya baraka nimepatia watu wa Mungu na ikafanye kazi.
Aha.
Nimekupatia siri wewe ambao utakuwa pastor.
Amen.
Unaweza ukahubiri hii message na hakuna mtu atabarikiwa nayo. Unahubiri hii Biblia, unatoa message 100 hapa na asibadilishi maisha. Secret ni, if your word are going to change my life, then your word must be connected to an altar.
Amen.
Lazima neno lako liwe na madhabahu. Na ndio maana walipoenda kwa Balaamu, alisema ya kwamba kama unataka niongee, unataka niongee, niachilie neno la laana kwa wale watu, enda ulete dhabihu ng'ombe 7, kondoo 7, na tukachinje hapa, maana maneno yale mimi huwa ninaongea, it must be given back up by the altar.
Amen. Aha. Oh yes. Aha. Aha. Oh yes. Aha. Aha. Oh yes. Aha. Aha. Aha.
Now the tragedy of life is this. Nisikize vizuri. Kama unanisikiza nifanyie mkono hivi. Amen. Sasa mkasa wa maisha ndio huu. Mtu ambaye anaongea with negative power, and that person has an altar, akuongeleshe na wewe hauna madhabahu na uongee, hakuna mahali utampeleka. Amen.
Amen.
Mtu ambaye ako na madhabahu negative, ya negative words, hakikuongelesha na upige kifua useme nimeokoka, hiyo maneno unaniambia kuna mahali naweza nipeleka? Ongea. Hey, itafika usiku utalala, hatapatiwa maji ukunywe, endelea kuongea. We ataongea na itafanya kazi.
Hesabu.
Amen.
Amen.
Ehe.
Hesabu 23 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Balaamu akasema, nijengee hapa madhabahu 7,
Nitengenezee madhabahu niongee.
nitayarishie mafahali 7 na kondoo waume 7.
Aha. Endelea.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So unakuta ya kwamba mtu akiongea na maneno yake iko na madhabahu, na wewe ni kuokoka, umeokoka, umejazwa na Roho, na hujui ya kwamba huyu mtu anapoongea hii anatumia nguvu za giza na anatumia, atakufunga na anaweza akaharibu biashara yako na neno moja tu. Amen.
Amen.
Anaweza akaharibu huduma. Let me tell you, kuna makanisa imefungwa na wachawi. Maana mchawi tu ameongea kinyume na kanisa, wale wako ndani wakafikiria ni kuongea.
Aha.
Ametumia nguvu ya madhabahu. These two people, those with negative power and positive power in their word, they connect their word with altars. Amen.
Aha.
Now let me tell you, I want to give you practical example.
Amen.
I want to give you practical what?
Example.
Nataka ujifundishe kuchukuanga dhabihu tu kama hii. Alafu unene maneno. Amen.
Amen.
Ufanye nini?
Nene maneno.
Useme hii wiki sihangaiki. Hii wiki sisumbuki.
Amen.
Hii wiki kwa nyumba yangu hakuna shida.
Amen.
Hii wiki milango inafunguka.
Amen.
Hii wiki baraka zangu zile zilizuiliwa zinakuja.
Uh-huh.
Alafu ilete kwa madhabahu.
Amen.
Your word will work.
Amen.
I'm not here only to preach to you. I'm here to teach you how to practice what I preach.
Amen.
Makofi ilienda nyumbani kabisa.
Amen.
Problem ile sadaka yako haifanyi kazi ni kwa sababu kwa mawazo yako unafikirianga unasaidia Mungu. Amen.
Amen.
Unatoanga kile unataka tu, unarusha hapa. Unatoa. Ndio umesikia Pastor Susan ibada ya pili akisema, inua hiyo simu umetoa sadaka nayo. Inua hiyo sadaka, nena. Ongea. Amen.
Amen.
Ongea. Watu wengi hapa hawajui vile huwa anamaliza shida kwa nyumba zenu. Wakati unanipigia simu ukilia, maana huwa anapokea simu kila wakati. Mtu tu ananipigia simu vile maybe mke wake anaugua, maybe anaumia. Mimi huwa nachukua sadaka tu hivi. Nasema, Baba, huyo ni mtoto wangu wa kiroho. Na kwa jina la Yesu, hiyo kinamuuma, hicho kinamsumbua, hicho kimempeleka polisi, ninakiondoa. Na natoa sadaka. The next Sunday unasikia anasimama hapa anasema, wow, this man of God, his words are very powerful. Alisema tu hivi neno moja na nikatoka polisi. Alisema tu hivi na nikapona. Wewe hujui vile nilifanya. Mimi niliconnect maneno yangu ikuwe na nguvu. Maana najua wachawi vile huwa wanafanya. And it is a principle.
Uh-huh.
You can use that or they can also use it.
Uh-huh.
Principle ni principle. Ile njia umetumia ukija hapa, ng'ombe anaweza akatumia hiyo njia, mbwa anaweza akatumia hiyo njia.
Uh-huh.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Watu wangu huangamia kwa kutokujua. Ukiona uko na shida ndani yako, unaweza iongelesha na unaitolea sadaka. Mashida mengine haitokangi kwa watu, maana sio mashida tu hivi, ni maneno yako na dhabihu, ni maneno yako na sadaka.
Uh-huh. Uh-huh. Oh, yes. Uh-huh.
Na mtu yeyote, nisikize vizuri, mtu yeyote ako na nguvu ya kudemonstrate power through his words.
Ah.
Any person who has capacity to demonstrate power, whether it is wicked power or godly power, through the words he is speaking, he must understand the science of the altar.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa hiyo ina describe kwa nini mchawi anaweza akaongea kitu kwa mtu ameokoka na ifanyike, na wewe uongee kinyume na yeye na ikose kufanyika, kwa sababu maneno inategemea madhabahu. So kuna uchawi wa maneno, na maneno, maisha ya mtu yote, nisikize vizuri, maisha ya mtu yote inategemea yale maneno yako juu ya maisha yake.
Uh-huh.
Hata wewe ni neno.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Sister ambao uko na white ndani, fanya hivi na red. Yes. Unaitwa nani? Jacinda. Jacinda. Jacinda simama. Jacinda simama. Jacinda simama. Jacinda simama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini hawa hawakusimama? Kwa sababu neno Jacinda haiko juu yao.
Uh-huh.
Sawa sawa?
Yes.
Mtu ni neno.
Mm-hmm.
Na neno ndio kubwa kuliko huyu mtu. Ndio maana mtu akikufa bado jina itabaki.
Amen. Uh-huh.
Am I talking to somebody?
Yes.
Jina itafanya nini? Sababu jina ni kubwa. So maneno yale yako kwa Jacinda, vile nimesema Jacinda simama, maneno yale yako juu ya Jacinda ndio itadetermine Jacinda atapata nini.
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini sio maneno empty. Yale maneno yamefanyiwa ibada.
Uh-huh.
Tunaenda pamoja?
Yes.
Yale maneno yamefanyiwa nini?
Ibada.
To assume, na for example, I don't want to mean it is true. To assume Jacinda ameambiwa ya kwamba hata waipata gari, kuna mchawi alihongea akiwa ameshika ibada zake, akishika kuku yake akachinja, akasema huyu Jacinda hata wainunua gari, huyu Jacinda akachukua kuku ingine, huyu Jacinda atakuwa na hii na hii, huyu Jacinda hata waipata hii na hii. As long as imetolewa ibada, yale maneno yamekuja kusimama juu yake. Amen.
Amen.
Roho ikija inaangalianga ni maneno gani yako juu ya mtu.
Uh-huh.
Oh, hujanipata vizuri.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ndio Mungu alitupatia neno ambayo iko na madhabahu ya Kalvari.
Aha.
That is why the Bible ndio kitabu peke yake dunia hii iko na nguvu.
Aha.
Amen. It is very powerful.
Amen.
Hata zile vitabu vyetu huwa tunaandika tukitumia Bible. This book has been around for thousands and thousands of years.
Amen.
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 It has been around. Can I prophesy to somebody?
Aha. Prophesy.
Mungu atakupa kuelewa anga ya kiroho, na baraka za Bwana zitaonekana juu yako, na uchawi wa maneno utatoka.
Amen. Amen. Amen.
So kama Jacinda, okay, sasa tu assume Jacinda ameokoka na Jacinda anajua Mungu na Jacinda anajua nguvu ya maneno yale ambayo inatoa positive power. Yale maneno yamenenwa juu yake yako na madhabahu ndio tu yatamsaidia.
Aha.
So nisimame hapa for example, niseme Jacinda, milango yako imefunguka. Jacinda, baraka utaona. Jacinda, ukitoka hapa 5 days from now mbingu zitaitika. Jacinda, utaenda Amerika, utakuwa na hii na hii na hii. Na Jacinda akose kutolea ile neno dhabihu, yale maneno yatakuwa yananing'inia kwa anga yake, but it has no positive power.
Amen. Aha.
That is why prophecy, you must give offering for it.
Amen.
Na kadri ya vile umenenewa maneno mengi na mtumishi wa Mungu, ndivyo unastahili kutoa dhabihu with the revelation of that word.
Amen.
I'm talking to the wrong people.
The right people.
Amen.
Amen.
So nikikunenea moja, unastahili kuwa una document. Kadri ya vile umenenewa maneno mazuri na mtumishi wa Mungu ndani ya roho na yako na ibada, itafanya kazi kwako.
Aha.
God bless you Jacinda. Pigia Yesu makofi kwa Jacinda.
Hallelujah.
So uchawi wa maneno, na kunao watu wanatuzunguka kila mahali. Anakusemea kitu, anatoa sadaka, wewe hujui. Alafu wewe ulidanganywa ukaambiwa ya kwamba kanisani enda tu vile huko, ulilipiwa gharama, yote ni bure, maisha ni tambalale. Wewe unakujanga tu vile unataka. Nakwambia utahangaishwa na wachawi wa kwenu Kirinyaga, hutaamini.
Aha.
Amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, nipe ufunuo.
Bwana Yesu, nipe ufunuo.
Nipe kupangua maneno ya kiuchawi
Nipe kupangua maneno ya kiuchawi kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
So number 2, it is about words. Maneno ni milango. Kadri ya vile kuna maneno mengi yamefanyiwa ibada kwako, ndio yatafungua mashida mengi. Na ndio maana unastahili kuwa unakaribiana na mtu wa Mungu ambaye anaweza kuwa anakunenea mara nyingi sana maneno ya Mungu yaliyo na madhabahu.
Aha.
Amen.
Amen.
Siku ya leo kwa jina la Yesu, naomba kila neno imenenwa kinyume na maisha yako na ikapate kuondolewa.
Oh yes. Aha. Oh yes. Amen.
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 So can you imagine, sasa tuko hapa na watu ambao ukiwa mtoto mdogo kuna neno ilinenwa, yule mama alikunenia hiyo neno akachinja kitu. Hiyo maneno bado iko juu ya maisha yako, na maneno haitokangi bure, lazima ikuwe confronted, na sio confronted kwa kucancel. Amen.
Amen.
Inakonfrontiwa na ibada, na maneno mengine yako na nguvu kuliko yale yalinena.
Aha.
Na so watu wengine mnanipata hapa, wandugu na wadada, kile kimekwamisha maisha yako ni maneno yale watu waliongea juu yako. Na mimi nataka ukuwe very careful mama. Usiongeleshangwe na watu hivi ukikubali kila kitu. Watu wengine wanakufunga na maneno.
Aha.
Amen.
Amen.
Kama dunia hii kuna kitu kibaya zaidi ni maneno. Na kama kuna kitu kizuri ni maneno.
Aha.
Kuna watu huwa wanafungwa na maneno na wengine wanafunguliwa na maneno.
Aha.
And that is why prophecy is all about words. But words with the altar, words with the Spirit of God.
Oh yes. Aha. Oh yes.
Today I'm going to prophesy.
Prophesy.
Oh, they are not ready. I will prophesy on Sunday.
Prophesy.
Somebody say, my Father, my God, help me to deal with every witchcraft word spoken over my life.
My Father, my God, help me to deal with every witchcraft word spoken over my life.
Now that is why kuna watu wako hapa, majina yenu we need to deal with it.
Aha.
Because yule alikuita hiyo jina aliifanyia madhabahu. Hiyo neno ya hiyo jina ni madhabahu, ni uchawi.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Mungu akufungue kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 3, kuna ile inaitwa witchcraft tools.
Aha.
Kuna silaha za uchawi.
Oh yes.
Witchcraft tools. Hizi ndizo zinaitwa irizi.
Zinaitwa vinyago. Mtu anaweza akachukua kitu kama hicho anakuja kuweka kwa nyumba yako. Amen.
Amen.
Anaweza kuja akalete kwa duka yako. Anaweza akaleta kitu hata hapa kanisani. It is called witchcraft tools. That is why you need to have prophetic tools. Amen.
Amen.
Unastahili kuwa na prophetic what?
Tools.
To counter attack witchcraft tools.
Aha.
Amen.
Amen.
Mimi huwa nashangaa sana wala wahubiri wanapingana na anointed water, anointing oil. Niliona mwingine juzi alikuwa anaongea tena, anaongea na unajua kama hujui vitu unaongea ni kama yani yule mtu hajui vitu anaongea na ukumbao mwingi sana. Amen.
Amen.
Anaongea na ujasiri mwingi ni kama anajua.
Aha.
Hii mafuta Mungu wangu hawezi toshea hapa kwa mafuta. Nani alisema Mungu anatoshea kwa mafuta? Amen.
Amen.
Wacha kuchukua hiyo mafuta. Unajua Mungu wangu hawezi, mimi usinipatie mafuta. Mungu wangu hawezi kutoshea kwa mafuta. Kama ni hivyo, kwa nini tunakunywa damu ya Yesu? Kwa nini tunakula mwili wa Kristo? Unataka kumaanisha Mungu anatoshea kwa yako kamkate? Amen.
Amen.
These are prophetic tools. Amen.
Amen.
To counter attack witchcraft. Amen.
Amen.
Hata Mungu hawezi toshea kwa hii Biblia. Unataka kumaanisha Mungu anatoshea na hii Biblia?
Hapana.
Nani ndani yake amebeba Mungu? Hebu nione kwa mkono juu. Ndani yako umebeba Mungu. Amen.
Amen.
Unataka kumaanisha Mungu anatoshana kama wewe? Lakini si umebeba Mungu?
Yes.
Amen.
Amen.
So kuna ile inaitwa witchcraft tools. Na witchcraft tools inafanya kazi. Akiweka kitu kwa maisha yako, kwa nyumba yako, kwa plot yako, ukiruka kitu, unaonanga tukiombea watu hapa, unafikiri ni mzaa. Unasikia wakisema aliruka, aliporuka tukaingia. Amen.
Amen.
Inaitwa witchcraft tools. It is a material thing. Ni kitu kama hiki, lakini kinabeba roho. Lakini sio wao wanajua kupeana roho peke yake. Hata sisi tunajua kupeana roho.
Amen.
Tutakupatia yetu.
Amen.
Utaenda kumwaga hapo na uchawi yao itakufa.
Amen. Amen.
Vitambaa vya Paulo viliponya wagonjwa.
Aha. Aha.
Vitambaa.
Oh yes.
Amen.
Amen.
So kuna witchcraft tools. Na hao ndio unaona watu ambao wengine wanavaa nguo za kiuchawi. Maana ni silaha ya kiuchawi. Amen.
Amen.
Hawana habari lakini wanavaa nguo ya kiuchawi. Kuna nguo ukivaa ukianza kuomba maombi huwezi enda. Kuna nguo ukiweka kwa wardrobe ya nyumba yako, breakthrough ya maombi inakwisha kabisa. Maana ni nguo ya kiuchawi. Na sio lazima iletwe kwako na mchawi. Amen.
Amen.
Uchawi uko kila mahali. Unaonanga tunatoa watu vitu wameweka kwa mikono. Unaona mapepo yanasema usitoe, hii ni yetu. Akisimama unamuuliza ulitoa wapi? Anasema nilinunua tao. Uchawi uko kila mahali. Amen. So sio lazima urogwe na mtu.
Amen.
Unaweza ukajinunulia wewe mwenyewe.
Aha.
Amen. Na ndio maana vitu vyote unanunua unastahili kuzianoint.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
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 Mimi kila wakati huwa nina anoint viatu, nina anoint nguo zangu, nina anoint kila kitu. Amen.
Amen.
Maana kuna uwezekano kila umeenda kununua ni uchawi, ni silaha ya mchawi.
Aha. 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 Aha.
Utavalisha mtoto wako hiyo nguo, kisilani haitawahi kuisha kwa huyo mtoto, maana ni nguo ya kichawi.
Aha. Aha. Aha.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie ukombozi unafanya kazi siku ya leo.
Oh yes. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Uliona kuna sisa alikuwa hapa amevaa nguo imetengenezwa na ngozi ya nyoka. Amen. Witchcraft tools. Kuna watu zile nywele wameweka siko na uchawi, sio zote, lakini kuna silaha zinatembea na vitu vya kushika na ni za kichawi.
Ezekieli 13 mstari wa 18.
Inasemaje?
Na useme, ili ndilo Bwana Mwenyezi Mungu asemalo, ole wao wanawake washonao hirizi
Aha. Aha. Ole wao wanawake wanaoshona hirizi za uchawi.
za uchawi juu ya viwiko Vyao vyote na kutengeneza shela
Aha. Endelea. Na kutengeneza shela.
za urefu wa aina mbalimbali kwa ajili ya kufunika vichwa vyao
Endelea. Kwa ajili ya kufunika vichwa vyao
na kwa makusudi ya kuwanasa watu.
na makusudi ya kuwanasa watu.
Je, mtatega uhai wa watu wangu, lakini nyinyi mponye wa kwenu?
Je, endelea.
Ninyi mmeninajizi miongoni mwa watu wangu kwa ajili ya kozi chache za shayiri na chembe za mkate.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnashona irizi ambazo zinawekwa kwa mikono ya watu.
Aha. Aha.
Hao ni wanawake ambao Ezekieli alikuwa anaongea juu yao. Na ni wanawake wa kule Uyahudi.
Oh yes. Aha.
What about wanawake wa Ukambani?
Oh yes.
Wanawake wa Kisii?
Aha.
Wanawake wa Mount Kenya?
Aha.
Unakuta wengine ni manguo, wengine ni viatu.
Oh yes. Aha.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie, chochote kiko ndani ya nyumba yako na ni silaha ya adui, inakwenda kukamatwa.
Oh yes. Aha. Oh yes. Amen.
Unajua nimesafiri hapa hivi. Kuna mtu katika hiyo roho iko na huyu sister ako na pinkish, na ile roho iko na yule brother amevaa yellow. Kukuja mpaka hivi. Kuna mtu nimeona, I saw a demon, a very strange demon, withdrawing blood from you while I was still here. Na nikaona unasikia ni kama kusinzia. Unasikia ni kama unakosa fahamu kuconnect hata tukiwa kwa ibada. Deliverance is happening over your life right now.
Amen.
I say deliverance.
Aha.
Huyu alitumana damu kwako, anakamatwa.
Oh yes. Amen.
Sema, ewe roho ya kufyonza damu, uko wapi sasa?
Ewe roho ya kufyonza damu, uko wapi sasa?
Chomeka na fire, itumie moto.
Chomeka na fire. Fire.
Hiyo majini hiyo inakunywa damu yako, ni majini ya uchawi, imeshikwa ndio hiyo.
Fire. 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 Fire.
Shambulia na moto, wacha ikuachilie.
Fire. Fire.
Funguliwa mama, funguliwa mwanaume.
Fire.
Hiyo devil worshiper anakunywa damu yako, nina munasa in the name of Jesus.
Fire. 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 Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So kuna watu wananunua vitu pasipo na kujua kama ni silaha. Niliombea mwanaume hapa hapa hapa, alikuwa amevaa saa. Naongea kuhusu witchcraft tools. Very innocent man. Hajui maana ya hii saa, yeye tu anavaa saa na ni saa ya pesa hata ukiangalia. Tulipokuwa tunamuombea, neema ilipomuingia, akatoa ile saa akaigonganisha chini. Amen. Baadaye sasa tunapomuuliza hii saa ulitoa wapi, nini ambao anasema sijui wakati anaivaanga nini kinafanyika. All the time akiivaa kuna kitu kibaya kinafanyika. All the time akiivaa kuna vitu vinaitwa witchcraft tools, and you need to be very careful.
Uh-huh. Amen.
Please, ukikaa kwa nyumba yako na unasikia hiyo skati yako kuna kitu unasikia mnapitana, anoint it.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Nasema anoint it.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukisikia hiyo nguo yako unaipenda, lakini ukiangalia kuna vile unasikia, ama ukiomba uko katikati ya maombi, umezama kwa maombi, alafu unaletewe kitu kwa nyumba yako, ukimaliza maombi enda na uanoint.
Uh-huh. Uh-huh. Oh yes. Uh-huh. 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 Oh yes. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Umepatiwa prophecy ukiomba.
Uh-huh.
Umepatiwa nini?
Prophecy.
Prophecy. Ama uko hivi, unakaa kwa nyumba yako, alafu usiku maybe umelala, alafu unaanza kuota, na unaanza kuota unaona nguo maybe yako ama nguo ya mtoto, na unaona kuna kitu ambao hakiko sawa. Ukiamka tu hivi, ujue ya kwamba mimi nilikuombea ukuwe mwana wa kinabii na upokee unabii.
Uh-huh. Amen. Amen. Amen.
Sasa ujue tayari ushaongeleshwa, enda uanoint hiyo nguo.
Uh-huh. Amen.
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 Maana baadhi yetu kile kinatusumbua ni vitu viko ndani ya nyumba yetu. Na ndio unaona ukija hapa, wengi wenu mkija hapa mnaomba cha kupindukia.
Uh-huh.
Ukirudi kwa nyumba huwezi omba tena. Maombi inakauka. Hauna tamaa ya Mungu tena, hauna tamaa ya maombi tena. Check your house. There is an idol there.
Amen.
Amen.
Maybe no witch brought it there. Hakuna mchawi alileta hapo. Wewe ndio ulienda kuinunua.
Uh-huh.
Wewe ndio ulienda kuitafuta.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Mimi najua nasaidia watu hapa.
Amen.
Lakini hawezi wakapiga makofi.
Amen.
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 So we have what we call witchcraft idols or witchcraft tools. Na unaweza ukailete ama ikaletwe na mtu. Amen. Ama ukaipata mahali.
Amen.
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 Nikitembea tembea hapa nje, sometimes wale tunatoka na wao ama nikija na wapata hapo, kuna mawe mawe unaweza ona nakuja na anoint mawe mawe huku mawe. Wewe hujui na anoint mawe kwa nini? Nafungua chupa ya mafuta. Mimi natembeaga na chupa ya mafuta.
Amen.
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 I'm anointed water. Anywhere I go. Amen.
Amen.
Wakitembea na yao, tunatembea na yetu. Sema amen.
Amen.
So sometimes utaona nimesimama mahali, utaona nimechukua kwa njiwe tu nimefanya fanya, nimeanoint. Nimesense hii si njiwe ya kawaida. Imeenda ikafanyiwa uchawi, ikafanyiwa urogi na ikabebwa ikaletwa hapa.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Na unajua mawe yako na uhai. Amen.
Amen.
Mawe yanaweza yakapokea instruction.
Uh-huh.
And by the way, jiwe yoyote utaiona kwa nyumba yenu ama karibu na mahali unakaa, make sure you anoint it.
Amen.
Mchawi anapoenda kuroga mahali, kitu cha kwanza kutafuta inakuanga ni njiwe.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
These people are sleeping. Let me talk to these people.
Amen.
Nilikuambia juzi, ukisikia nikihubiri mambo ya uchawi, unisikize. Na kama hutaniamini kama mimi ni mtumishi wa Mungu, basi niamini nimetoka Ukambani.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Mahali popote utapata njiwe, anoint that stone.
Amen.
All stones are prophetic.
Amen.
Ndio maana Yesu alisema kama hamtaimba hii mawe itaimba.
Amen.
Maana mawe inaweza ikaongeleshwa.
Amen.
Mawe inaweza ambiwa pigana na huyu.
Uh-huh.
Wewe unaamkanga asubuhi, ile mawe iko na uchawi kinyume na wewe.
Uh-huh. Oh, yes.
Na ndio maandiko inasema Yesu ni njiwe ya pembeni iliyokataliwa na waasi.
Amen. Amen.
Maana mawe ni prophetic.
Uh-huh.
Na maandiko inaendelea kusema ya kwamba na mkumbuke katika ile njiwe mulichongwa.
Uh-huh. Uh-huh.
Ile jiwe mulichongwa.
Uh-huh.
Ah.
Ah.
Amen.
Amen.
Na Yakobo alipokuwa ako safarini, ikafika mahali kukakuwa usiku akalala. Na akaona njiwe hapo karibu, na akasema wacha niweke hii njiwe ikae kama pilo yangu. Alipowekelea hapo akaota ndoto. Malaika wanapanda, wanashuka, wanapanda, wanashuka, wanapanda, wanaenda mbinguni, wanashuka. Alipoamka, Yakobo alikuwa kama Apostle Meshack, alikuwa anatembea na chupa ya mafuta. Akatoa chupa ya mafuta akaanoint ile jiwe.
Uh-huh.
Maana jiwe inaweza tumika kama madhabahu. Kama Mungu aliitumia kufungua mbingu, wachawi wanaweza wakaitumia kufunga mbingu ya mtu.
Uh-huh. Uh-huh. Ah. Amen.
So wale wahuduma wako hapa, anytime you are praying na mnatembea tembea hapa, mnaona mawe hivi hivi, anoint that stone.
Amen.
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 Usiku ndio huwa inaongeleshwa na mchawi. Na hata kwa nyumba yako, hata mahali kwa plot unakaa, kwa biashara, umefungua biashara na kuna njiwe iko hapo, wanatumianga hiyo, weka mafuta.
Uh-huh. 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 Oh, yes. Uh-huh. Uh-huh. Amen. Amen.
Kuna mahali tulikuwa tunakaa kitambo sana, na tukiwa tunakaa kwa hiyo ploti, ukitoka tu hivi kulikuwa na kijiwe kikubwa kinatoshana na ile speaker hapo, na watu walikuwa wanakuja wanakaa hapo, wanakunywa sigara hapo, wanakunywa bangi, wanakunywa, yani unaona tabia kwa hiyo njiwe. So one day my wife took anointing oil and she went and anointed the stone.
Uh-huh.
Believe me or not, the stone is still there, but those people are not coming to the stone.
Amen.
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 Are you here, somebody? We were at Kathekani.
Yes. Uh-huh.
Unavuka SGR.
Uh-huh.
Hapa kando kuna jiwe.
Uh-huh.
Nikaambia watu wa anoint hiyo jiwe.
Uh-huh.
Walipo anoint tu hivi, wachawi wakaanza kunaswa.
Uh-huh. Ah. Ah.
Sema kila silaha ya kiuchawi ikamatwe.
Kila silaha ya kiuchawi ikamatwe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So be careful na hizi vitu ambavyo zinaweza kuwa zinatumia uchawi na ni material things. Unastahili uombe, na kitu chochote utasikia roho yako inakatana nacho, anoint it. Anoint it. Amen.
Amen. Amen.
Some of them ni vitu tunavaa. Inaweza kuwa ni mshipi wa nguo, inaweza kuwa ni necklace, inaweza kuwa ni pete. Kwanza hii mapete watu wanavaa, be careful. 80% ni uchawi.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Unaona mtu amevaa mapete 10 hapa, hajaoa ama hajaolewa ama hata ile ya ndoa hana. Amen.
Amen.
Lakini fani fani inauzwa kwa Facebook. Amen. Inauzwa kwa mitandao.
Amen.
Hata ukiangalia hivi unaona inakaa. Am I delivering somebody today?
Yes.
Kuna mtu anakombolewa?
Yes.
Kuna mtu anakombolewa?
Yes.
Hautaingia kwa mitego yao. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Na maybe because of time, uchawi uko na madhabahu, madhabahu iko na mahagano.
Amen.
Ile inafanyanga uchawi kuachilia watu freely hivyo ni kwa sababu uchawi uko na madhabahu na madhabahu iko na maagano.
Uh-huh.
Maagano ni nini? Ni mtu ameenda akalipa madhabahu ya uchawi, akasema madhabahu sumbua huyu mjamaa. Ni madhabahu imepatiwa kazi. Amen.
Amen.
Kuna fundi alikuja hapa, alikuwa anaweka hizi tiles. Hizi unaziona. Kuna mtu alinipatia pesa, na mimi nikaongeza 40,000. Hizi ni 60,000 niliweka hapa. I paid that guy to do this job. Amen.
Amen.
So kwa vyovyote vile angemaliza kazi yake, maana nimemlipa. Sasa kuna watu wako hapa, madhabahu yamelipwa, yakaambiwa deal with this person. Now madhabahu inapolipwa kufanya uchawi, unajua uchawi unaweza fanywa na mchawi ama ufanywe na madhabahu. Uchawi ambao unafanywa na madhabahu, hutawahi jua nani anakuroga.
Uh-huh.
Maana yule mtu kwanza, number one, anakusumbua yeye si mchawi.
Uh-huh.
Do you know kuna watu sio wachawi lakini wanarogana?
Oh, yes.
Oh, you people, you people, you people.
I hear you.
Ndio maana unaweza ukatetea rafiki yako, unasema huyu mtu si mubaya, huyu mtu si mchawi, lakini at the end of it anaweza kuwa ni yeye anakuroga. Because wanafanya hivi, wanaenda wanalipana. Kama vile nililipa fundi, mimi sijui kuweka hizi, yeye ndio aliweka, lakini nilimlipa. So kuna watu madhabahu yamelipwa yapigana na wewe.
Uh-huh. Uh-huh. Ah.
Hakuna mahali utaona yule mtu alilipana.
Oh, yes.
Yule mtu alitoa zile pesa, hutawahi muona mahali.
Uh-huh.
Hata yale mashetani yakishikwa yawezi yakasema. Ndio maana kuna deliverance.
Uh-huh. Ah.
Ukiombea mtu unaona kweli yako na mashetani, lakini haisemi imetoka wapi.
Oh, yes. Uh-huh.
Maana hata hiyo mapepo haijui yule mtu, inajua madhabahu peke yake.
Uh-huh. Amen.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie, madhabahu yanayokukula yanakamatwa leo.
Uh-huh. Oh, yes. Uh-huh. Amen.
Sema fire.
Fire.
Amen.
Amen.
Kama vile unaweza kuja hapa, mimi nikuombee upate muujiza, sawa?
Yes.
Upate breakthrough. Mimi nikuombee upate breakthrough. Unaweza kuwa unakaa hapo na nikosa kukuombea, lakini ukuje kwa madhabahu udedicate kitu ama ufanye ibada, uweke dhabihu yako hapa na mimi sijakuombea, and you got, unapokea the same same miracle ambayo iko na yule mtu nilimuombea, na wewe hukuombewa, ulileta kwa madhabahu.
Uh-huh.
Hivyo ndivyo madhabahu hufanya kazi.
Uh-huh.
An altar can work alone.
Oh, yes. Uh-huh.
Madhabahu inaweza ikafanya kazi peke yake. Na kwa hivyo kuna watu wako hapa, unajaribiki kuzungusha mawazo, nani aliniroga?
Amen. Uh-huh. Uh-huh.
Nula amboye. Amen.
Amen.
Ndio unaona huwa na wala watu mtu akikuja mahali niko na swali ya kwanza ni pastor niambie nani alikuroga. Huwa nasikia umenitelemsha sana, maana kuna watu ambao haujarogwa na, yani yule amekuroga hayuko hapo, alilipa madhabahu.
Uh-huh.
Na yeye sio yeye anakupiga, ni madhabahu yanakupiga.
Oh, yes.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo njia ya kunasuliwa na wewe kuwa mtu wa madhabahu.
Uh-huh.
Na pia sisi tunaweza tukawapiga kwa madhabahu.
Amen.
Do you know wale ambao wanakusumbua? Wale wanakusumbua, si kuna watu wanakusumbua? Si kuna watu wanakutumia mashetani?
Yes.
Do you know tunaweza kuwapiga wakiwa hawajui hiyo kipigo inatoka wapi?
Yes. Uh-huh.
Ah.
Amen.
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 Unaweza ukafanya ibada hapa kwa madhabahu na unapatia hii madhabahu kazi. Mwana azako na aporomokete, atakuwa anaona anaporomoka na anajua anaporomoshwa na nini.
Amen.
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 Ajui kama ni wewe. Glory to God.
Amen.
Ni wewe ulilipa madhabahu.
Aha.
Ukasema madhabahu, kuna watu wananisumbua, shughulikia wao.
Aha. Mm.
And in natural sense, that is the best way.
Amen. Oh yes.
Maana unaweza kuwa unasumbuliwa na person A. Wewe unajua person A peke yake.
Aha.
Lakini kuna person B, person C, person D.
Aha. Oh yes.
Na wewe huwajui.
Aha.
Sasa utabaki unapigana na mtu mmoja.
Aha.
Leta kesi kwa madhabahu.
Amen.
Washitaki kwa madhabahu.
Amen.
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 Madhabahu ni hatari sana. Iwe ni madhabahu ya Mungu ama ya kwa shetani. All of them they are powerful.
Aha.
Amen.
Amen.
Lakini inategemea kama wale wanapigwa wanajua madhabahu ya Mungu. Ukimaliza kujua madhabahu ya Mungu, madhabahu ya uchawi haikuwezi.
Amen.
Inua mikono yako, sema leo, madhabahu ya kiuchawi naenda kuimaliza kwa jina la Yesu.
Leo madhabahu ya kichawi naenda kuimaliza kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na nitakuombea siku ya leo.
Amen.
Kabla hatujamaliza mafundisho haya ya kupigana na uchawi, utafute dhabihu, ukuje udedicate wachawi kwa hii madhabahu.
Aha. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Useme nimepatia madhabahu kazi.
Aha.
Mimi sitaki kusema person A, person B. Kuna kuwa kuna watu wengine 20 siwajui.
Aha.
Amen.
Amen.
Lakini nawawekea ibada kwa madhabahu.
Oh yes.
Hii madhabahu itaingia Google search ya kiroho.
Amen.
Wataanza kutafutwa.
Aha.
Wanakamatwa moja kwa moja.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nikutangaza na hii. Mwingine ajui ule ananipigia, mwingine huwa nina automatically, I'm a prophetic man. Huwa ninajua hiyo ni roho inapiga washirika. Amen. So immediately tu hivi naiwekea madhabahu. Mungu akasema nimesikia maombi ya Kornelio na madhabahu yake na sadaka zake.
Aha. Amen. Amen.
Nimesikia maombi ya Kornelio na sadaka zake.
Amen. Amen.
Madhabahu unena.
Amen.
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 Na kwa hivyo wewe ambao umeinuliwa madhabahu inakusumbua, madhabahu ya uchawi imelipwa ikuhangaishe, fanya ibada kwa madhabahu ya Mungu, utaona vile Mungu atakubariki.
Aha. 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 Amen. Amen.
Rosemary Kivuva, barikiwa, nimepata sadaka yako. Mungu akubariki. Wachawi wakamatwa wateketee kwa moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Chao Singali, Mungu akubariki, nimepata sadaka yako. Mbingu sikubariki. Wachawi wateketee wakamatwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kanini Mainge, Mungu akubariki sana, nimepata sadaka yako.
Amen.
Madhabahu haya ya kupigania ya kutetea kwa jina la Yesu.
Amen.
Mesha Kamutuko, nimepata sadaka yako. Madhabahu haya yapigana na wachawi, warogi na waganga kwa jina la Yesu.
Amen.
Tabitha Mwendo, nimepata sadaka yako. Kila mchawi anakuinukia akamatwe siku ya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
James Ndiva, nimepata sadaka yako. Anayekuinukia mchawi achinjwe na madhabahu haya ya Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Maureen Mutinda, ninatangaza neema.
Amen.
Madhabahu haya yawakishe moto kwa anga yako na wachawi wakamatwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Geoffrey Mule, mahali ulipo, nimekushikia waganga na wachawi wote wanakusumbua.
Aha. Amen.
Christine Watuka, mahali ulipo, wachawi na wakamatwe kwa jina la Yesu.
Aha. Amen.
Banis, wherever you are, ninakukamatia kila mchawi anakusumbua kwa jina la Yesu.
Aha. Amen. Amen.
James Mwanza, wherever you are, sadaka yako imeingia kwa hii madhabahu.
Oh yes. Amen.
Mchawi na ashikwe mateka.
Amen.
Lindon Muleli, sadaka yako imefika kwa hii madhabahu.
Aha. Amen.
Wachawi wakamatwe na wateketee na moto.
Amen.
Sema, my Father, my God, kila mchawi, kila mrogi, kila mganga anayepigana maisha yangu ashikwe mateka leo kwa jina la Yesu.
My Father, my God. Kila mchawi, kila mrogi, kila mganga anayepigana maisha ashike mateka kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nasikia kuendelea, lakini wacha ni pause leo hapo. Amen.
Amen.
Lakini nataka nikuchokoree uchawi mpaka ukitoka hapa huwe hakuna mchawi anaweza akakuroga tena.
Aha.
Sijui Amina silienda wapi.
Amen.
Alafu natamani nikimaliza msururu wa ibada hii nikuwe na anointing service.
Amen.
Hii anointing sio tu anointing hivi hivi.
Ni anointing ambayo inaitwa untouchable.
Amen.
Kule tumetoka Ugiriki kuna kitu inaitangwa evingo. Amen.
Amen.
Evingo ni unatengenezwa na mganga unakuwa urogeki. Amen.
Amen.
Sasa kama wale wanaweza wakatengeneza yao, si tutengeneze yetu hapa.
Amen.
Untouchable. Yetu iko na jina la Jesus.
Amen.
Jina ya nani?
Jesus.
Inua mkono wako sema I'm untouchable.
I'm untouchable.
Nitatengeneza hiyo mafuta 2 weeks to come.
Amen.
Utaona hiyo advert.
Amen.
Untouchable anointing.
Amen.
They touch you, they die by correction. They touch you by mistake.
Amen.
When we will be trying to correct the mistake, they die by fire.
Aha. Oh, yes. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So don't miss any service, especially the next coming 2 services. We will go deeper, deeper. Tutaingia ndani ya uchawi. Amen.
Amen.
Mpaka watapiga simu waanza kuuliza ulienda church gani? Amen.
Amen.
Wataanza kuulizana huko Nairobi, kwani anaenda church gani? Tunasikia tunasumbuka na tunateseka. Sema wateseke kabisa.
Wateseke kabisa.
Mimi nataka tutese mchawi hapa. Maana mimi naamini Biblia, Exodus 22 verse 18.
Amen.
Na mimi naamini hiyo scripture vile iko. Mimi sitakangi revelation ya hiyo scripture vile iko.
Aha.
Usimwache mwanamke mchawi aishi.
Amen.
Mimi sitaki ufunuo, hivyo imeandikwa.
Aha. Amen.
Mimi hiyo kuna scripture natafutanga ufunuo, lakini sio hiyo.
Aha. Amen.
Hiyo hakuna ufunuo. Hiyo tuna hivyo ilivyo.
Amen.
Usimwache mchawi aishi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kuna watu huwa wanataka kuchimbua, Pastor Dennis wanataka kuchimbua the revelation of that scripture. Exodus 22 verse 18. Usimwache mwanamke mchawi. Mimi sitaki ufunuo, wacha ibaki hivyo imesimama.
Amen.
Usimwache mchawi aishi.
Amen.
In the next 21 days, mchawi atakuwa amekufa.
Aha. Amen.
Mchawi alikufungia ndoa, alikufungia watoto, alikufunga usipate pesa.
Amen. Aha. Oh, yes.
Mchawi anayekuhangaisha atakuwa ameondoka.
Aha. Aha. Hey.
Sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.